Jamani, kana kwamba aliweza kuogopa kwa sababu mpaka saa hii naongoja tu, lakini si hajajitokeza. Sijui hali vipi.
Unamaanisha kabisa hakuweza kukutafuta ama kukufuatia hiyo pini kufika hadi mahali ambapo ulikuwa.
Hapo Hajafika.
Kwa hivyo amekuogopa kabisa.
Kijana yule ni mwoga.
Eh.
Umemtishia?
Ah, mimi sijamtishia.
Eh.
Najua alisema atanitafuta mimi na mimi nikamwambia I'm ready, yeah. So kama uko willing kuja tu.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Leo ni ile siku leo. Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV na tuko na nani?
Tuko hapa na News Time TV na tunakuletea habari moto moto. Yeah.
Kabisa, yani moto kama pasi wewe.
Ndio hiyo sasa.
Na leo tuko na kijana selebu. Hey.
Kijana wa mtaa ameleta shida sana mtandaoni.
Mazee Vincent Kenyan Boy.
Ndio yeye, ndio yeye.
Na leo niko na kaoma lakini tuchape show mazee.
Pole pole. Ah, naam.
Umekuwaje?
Mimi niko fresh.
Selebu mwenyewe. Unaona maselebu by the way na hizi specs bro.
Ah, si celeb.
Aha.
Hapana.
Ni mauzo. Ni mauzo.
Sijui niseme nini, lakini bado sijaweza kufika hiyo ligi ya kuwa celeb. Eh?
Bro, unatupima wewe, unatupima.
Siwapimi, siwachochi. Naam.
Haujafika hiyo ligi.
Bado nikifika, mambo yote itakuwa shwari.
By the way bro, una trade pale kwa mtandao. Pale kwa mtandao uko trading mbaya mazee.
Nakubalika na Mungu saa zingine anasaidia.
Kuna kijana anaitwa Rayton pale hivyo. Na unamjua Jude, si ndio?
Yeah.
Ya, so tuliweza kuona pale uliongelea maneno yao. Na pale kwa mtandao baadhi wakakuthreaten, mafans pia wakasema watakupiga. Juu ni kijana mdogo.
Walini threaten lakini nikawaambia mi nasubiri tu. Chochote kile ambacho mnataka kufanya, I'm ready waiting for it.
Na niliona pia ulikuwa umewapinia location ama umepin location. Aliweza kukupigia ama kutokea ama ilikuwa vipi?
Jamani, kana kwamba aliweza kuogopa kwa sababu mpaka saa hii naongoja tu, lakini si hajajitokeza. Sijui hali vipi.
Unamaanisha kabisa hakuweza kukutafuta ama kukufuatia hiyo pini kufika hadi mahali ambapo ulikuwa.
Hapo Hajafika.
Kwa hivyo amekuogopa kabisa.
Kijana yule ni mwoga.
Eh.
Umemtishia?
Ah, mimi sijamtishia.
Eh.
Najua alisema atanitafuta mimi na mimi nikamwambia I'm ready, yeah. So kama uko willing kuja tu. Nikaweza kumpinia mpaka location. Mpaka saa hii nimejaribu kuangalia hata kwa simu nione kama anafika, hafiki bwana. Kwani thugs hao ambao ulikuwa unataka kutuma wapo nini?
Wewe uogopi kabisa?
Ai, naogopa nini? Kama Chira si alikufa? Ndio huyu demu wa media Si ati sitaki kufa.
Unataka kufa wewe, unataka kufa wewe.
Kwani wewe kuna mtu ambaye atabaki hii dunia? Hakuna. Kila mtu atasafiri. Sisi wote ni wapita njia. Na kuna siku ambayo itafika sisi sote tutaondoka. Mbona sasa uogope kifo? Ai.
Unajua pale kwa mtandao tuliweza kuona last video watu wamekuingilia, watu wanakutusi, watu wanakuambia hujui kitu, achana na maisha ya watu. Watu wawili wamelala peke yao uchi, achana nao. Wewe mbona unaingilia mapenzi yao wenyewe?
Kwa sababu mi naona wale watu si ati wako in the real relationship. Wale ni watu ambao wako
Lakini washa break up bro, walisema break up.
Yeah, that's why nilikuwa hizo ni kiki za kwao.
Goja, break up ni kiki.
Ai, bro. Utajuaje? Si uniulize.
Si ni Jude ameconfirm akasema.
Wewe mimi niulize. Hao watu ni kiki tu wanatafuta hapo kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hivyo break up pia ni kitu wamepanga, sio ambayo ni kitu ambayo kiko halisi.
Hiyo ni kitu ambao tu wamekaa chini wakaona, by the way, kwa sababu hii maneno ambayo imesemekana inafaa imeenea pale kwenye mitandao ya kijamii, wacha tu ndio tuweze kuweka hawa maviewers wetu waone kana kwamba hii kitu ni real. Wacha kwanza tulete break up hapa katikati ndio waone hii, yeah, it's real. Kuna kitu kama hiyo kiki hapo.
Evidence.
Evidence. Mi najua mi siku zote mi nawaambia vitu ambazo mi nawaletea hapa ni vitu legit, si ati ni vitu ambazo mi na forge. Hawa watu ni kiki tu. Najua ni kwa nini wewe ulimfanyia Jude Magambo nini interview, sivyo?
Yeah.
Wacha nikuulize bro, hata wewe wacha nikuulize, wakati ambayo mmekosana na mpenzi wako, what's your reaction? Nikuulize tu kwa uswali, wewe una react aje?
Unajua umeanza unifanyia interview.
No, hiyo ni kaa tu swali tu, ni yani tu nataka tu kufanya nini? Nataka tu ndio niwaleta to the limelight. Sasa zile umekosana na mrembo wako ama bibi yako, how do you react?
Wewe react vipi?
Sasa
Wewe una react.
Unajua leo tunakuchapa interview.
ndio lazima ufanye nini? Hautakuwa na ile confidentiality, hata kuongea itakuwa ni vigumu, si ndio? Mimi nikaanza kutizama ile video pale ambayo mlikuwa mmemfanyia na kuna yule Devi, ya Devi Champs na City View pale, mkaweza kumfanyia Jude Magambo hiyo ni interview.
Devi. Na City View pale.
Mtu ambaye ameweza kuheartbreakiwa ni mtu ambaye ataonyesha emotions. Eh? Si ati ni mtu ambaye anacheka cheka ati umeachwa, umefurahi. Kivipi?
Unajua kuna watu ambao wanakuanga strong hata akiwa ameachwa baada ya kutu strong hawezi onyesha kwamba ako weak.
Eh? Hamna. Hakuna siku. Hakuna siku, hakuna siku. Huwezi kuwa uko pale emotionally kabisa, eh? Unaumia moyoni lakini pale mbele ya kamera unacheka. Kivipi bro? Ai, never.
For the camera unacheka for the camera.
Haiwezi, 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 haiwezekani kabisa.
So hiyo hiyo body language yenye walikuonyesha pale inaonyesha kuwa sio kitu ambayo ni real.
Hiyo ni vitu tu. Si kitu ambao ati iko legit ati ambayo tutasema tu wame break up. No, wana feki.
Wanafeki.
Mtu ambaye nakuambia ameachwa, mizizi nakuambia hata huku kwenye shingo utaona. Eh? Mtu amekasirika, amebonda, sura nakuambia ni mbaya, imegeuka imekuwa kama ni nyani mwituni. Kama unaweza kadhani ni wale
Lakini ukiangalia Judy si amekonda, amereduce by the juu ya stress.
Stress gani? Kwani anakonda na siku mbili?
Heartbreak.
Ah, hamna kitu kama hiyo bro. Mimi huwezi niambia kitu kama hiyo mimi nikuelewe. Mimi niulize mimi mwenyewe niwaeleze. Eh? Kuna kitu kama hiyo. Wale ni watu ambao wamekaa tu chini wakapanga script yao vizuri ili waweze kuwaletea hapa. So unaona? Yeah. Mwezi niambia kitu kama hiyo ati wamekosana. Ah, mna.
So wewe una handle aje breakup kama kwa mfano kwa relationship unakumbana na mambo kama hayo? How do you handle
Okay, mimi kama tuseme nimekosana na mpenzi wangu ya unajua kila mtu ako na vile huwa ana handle situation zake.
na mpenzi wako? Yeah.
Kama mimi tuseme nimekosana na mrembo wa kwangu, mimi naondoka kwanza nyumbani. Kadri mi naondoka naenda kwanza hata kama Mombasani, eh?
Unaenda wapi?
Pale kwenye beach.
Nenda ki holiday.
Unajua wewe uko na pesa.
Hmm?
Wewe uko na pesa wewe.
Hata wewe utaondoka tu nyumbani uende ushago ulime kidogo. After sasa hiyo stress imetulia, unarudi tu unarejea bro. Hivi ndio siku hizi by the way usio
Na si ni juu tuliona pale anasema anataka kwenda mahali.
anataka kuenda wapi? Eh?
Kuna mahali anafaa kwenda.
Wapi? Anaenda wapi?
Kupumzika, kupumzika.
Pale Roysambu, Mirema. Eh? Unatoka kwa nyumba unaingia hapa Mirema Club unasema umeondoka. Kuna kitu kama hiyo. Eh.
Tuliweza kuona pale director anasema, kwani director nini imehappen?
Hawezi. Eh. Eh.
Yeah.
Ah.
So tuliweza kucheki pale kuna yule PA. PA na pia kuna yule dem fulani pale hivi best yake yani. Waliweza kusema wao walikuwa na proof, wao wako na proof, hawa sio wana fake. So sijui kama unawasupport ama ni aje.
Kwanza hao PA ndio nani? Unajua mi kuna vitu ambayo mnaniuliza mimi nashangaa PA. I don't know them. Hao ndio nani sasa tena?
Si kuna dem alikuja hapa, wasaidizi pale.
Wasaidizi wake.
Wasaidizi wa nani?
Zeifa.
Wa Jude ama nani?
Alisema anaitwa Zeifa.
Ai, mbona?
Mafem pale. Yeah.
Walisemaje?
Na kuna dem anaitwa Enjo, ya majina ndio hiyo. Walisema hao watu wana feki, wanadanganya watu.
Najua sasa hawa wasichana maybe ni kiki. Najua hata hawa wanataka jina yao ifanye nini ijulikane bwana. Eh? Kwa sababu by the way hata hao majina ambao unaniambia ati sijui Zeifa, nani Alice. Sijawaona, siwajui. Wanafanya kazi gani kwanza? PA.
Ya pia.
PA mimi sijajua Rayton kama ako na PA. I don't know. Sijajua mimi kama ako na PA. Yeah.
Wao walikuja tu kwa show wakasema wao ni ma PA pale hivyo.
Ai, hao basi hao kama ni PA well and good, mimi siwajui, sijawatambua hao bado. Yeah.
Noma kabisa yani, noma kabisa. So pale hivyo by the way matusi, matusi by the way unarushiwa tu matusi. Watu wanakuanika kila mahali.
Na by the way, kwanza hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuongelea. There is a day tu mimi niko pale kwa nyumba, mimi nimerelax. Sijui nani, somebody just came from nowhere. Sijui alitoa wapi namba yangu akaniongeza kwa WhatsApp group ya Rayton. Mimi sasa nikashangaa, hii Rayton group ya WhatsApp nani ameniingiza hapa? Sikuwa najua ni nani. Mimi tu nimetulia pale nataka kuona hao watu wanaongelelea nini. Nikaona pale kuna binti mmoja Ambaye alisema, by the way, si huyu ndio yule Vincent ambaye huwa anaingilia Rayton. Sasa hizo tu mimi tu nimenyamaza. Wakaanza sasa kunichambua description, mwingine anakimbia pale Facebook, mwingine anaingia TikTok, ana download video, analeta pale WhatsApp, mwingine Facebook, vitu kama hizo, nipiga screenshot. By the way, anauliza, hii si hata hii, unaona hii profile hii ni ya huyu jamaa. Kaanza sasa jamani kunichamba. Mimi tu nazisoma zile comment pale pole pole, mdogo mdogo. Wananichamba. Wakaingia sasa inbox, waliona pale kwenye nini WhatsApp, mimi sifanyi nini, si reply. Sasa kuna mmoja aliingia pale kwa WhatsApp, kaanza kuniita majina ambayo hata mimi ai, kakuwa tena ni Bala bin Belua, ti somebody babe, vitu kama hizo. Ai, mimi nikashangaa tena, babe ni babe mwingine mgani huyo, nimetoa wapi? Mimi tu siku reply, sikufanya kitu yoyote. Sasa pale tu pale kwenye YouTube, pale WhatsApp matusi inakuja moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Tuwe Vincent, tuachane na Rayton. Mimi tu pale mimi tu nimenyamaza. Sasa ikafika kwa sababu waliona mimi si respond, wakaanza sasa kupiga simu. Na unajua once mtu amekupigia simu, huwezi jua ni nini, ni evidence gani anataka kuchukua kwako. Kwa sababu mimi ni mwerevu na mimi ni mjanja, sikuweza kuchukua ile, siku receive any call. Kwa sababu huyu ni mtu tu atakupigia simu alafu arecord. Akisha record ikuwe kama ni ako na ka small evidence. Mimi sikufanya kitu yoyote. After 3 days mimi nikapata wamenitoa pale kwenye group ya WhatsApp. Mimi nikashangaa sana. Nilishangaa sana by the way.
Na ule ambaye alikuwa maybe uliweza kumpigia ama kuminbox kumuuliza mbona amekuwa, ujue motive yake ilikuwa nini?
Okay, unajua mimi namba ngeni ambayo siifahamu si rahisi kuichukua. Sichukuagi vitu kiurahisi hivi. Unajua huwezi jua kama maybe umetumiwa tax vitu kama hivyo, ama mtu amekuambia kuja tukutane pahali fulani, aenda kufanya kitendo ambayo haukuwa unatarajia. So I don't take, sichukui simu hivi hivi.
So kwa hiyo group hakuna kitu chochote uliona ya maana pale maybe baada ya kuaddiwa?
Si kuona kitu ya maana pale tu, ni matusi tu. Wasichana huwa wengine wanani inbox, wengine wananiita babe, wengine yani vitu kama hivyo tu.
Wanakutaka wewe.
Wewe, so unajua wanadada, unajua akishajua jina yako imesha, yaani umekuwa famous. Unajua wengi wako hapa after money. So wanadhani kana kwamba hata mimi wataniwin, lakini mimi mniwezi.
Yeah, so hebu advice tukimaliza hii show. Advice yule Jude na ex wake pale Rayton.
Okay, mimi mtu ambaye mimi nilikuwa tu nataka ku advise. Najua Jude yeye ni it's somehow ama inaonekana wazi kwamba yeye ni gay. Yeye ni gay totally, si ati tunakataa ama Huyo ni gay.
Usha confirm.
Unajua vitu ambazo anafanya pale kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba huyu mtu mienendo yake ni gay. Lakini yule Jude, sorry, Rayton, sorry, not Jude.
Rayton.
Huyu Rayton, mimi kadri ambavyo nimeweza kumfuatilia na mienendo yake, si ati ni jamaa ambaye amejihusisha hiyo kikosi ya gayism. Huyu ni kijana ambaye akiweza kakalishwa chini na apewe maadili, ni kijana ambaye atafanya nini? Ataweza kubadili mienendo yake. So mimi mtu ambaye tu ningetaka tu kuadvise ni Rayton peke yake. Mambo na Jude hao, ai, yule itakuwa ni vigumu sana. Utaanza wapi? Eh? Utamuadvise vipi? Kwa sababu Rayton ni kama ni kijana ambaye ni mtu ambaye anaelewa na anaweza kafuata maadili ambayo uko nayo, na ni kijana mdogo kama mimi. Hakuna haja nione kijana mwenzangu ameweza kupotoka na ameingia katika nchi ambayo ama ameingia katika mazingaombwe ambayo itakuja kumdhuru siku zake za usoni. So mimi ningeweza tu kuadvise tu Rayton, please bro, eh? Whenever you are pale nyumbani Rayton, mimi ningetamani tu siku moja urudi tu kanisani, eh? Urudi tu kanisani, upige goti, umuombe msamaha Maulana, eh? Na unaona hiyo nyota yako ambayo unajua maybe anaweza kaenda kanisani ndio nyota yake by the way ichipuke kabisa, eh? So hizi vitu ndogo ndogo umeanza kujiingiza kwa macult, vitu kama hizo. Unajua hii gayism ni kama cult, ni kikosi, chama cha watu ambao wamepotoka. So that boy anafaa tu aongeleshwe by the way. Unajua hata kule nyumbani unaona hawa jamaa ambao wanajiita magay vitu kama hizo, hata kule nyumbani ni vigumu sana kwao kuenda, kwa sababu kule jamii ya kwao itawachukulia vipi, eh? Ma cousins by the way ni kama kitu ni it will be so difficult utoke kama tuseme mimi nimeingia kwenye hiyo kikosi, nitatokaje hapa niende nyumbani, wale watu wa jamii, ama community itanichukulia vipi? Unajua kila mtu atakuwa avoid, of which hiyo si mzuri. So mi Rayton bro, rudi tu kanisani uombe tu Maulana akusamee, cleanse your sins, eh?
Ukisha cleanse, by the way, huyu ni kijana ambaye ni mdogo tu sana na najua ataelewa. Aende tu siku moja tu atubu tu dhambi zake, eh? Arudi to his normal life. By the way, hata ni changamoto mingi by the way huyu kijana anapitia. Kuna changamoto maybe ambazo hatuwezi jua sisi kama vijana anapitia kivipi. Of which akiweza karudi pale kanisani anaweza kapewa maadili mbili ama tatu arudi to his normal life. Yeah.
Yeah, so asante sana Vincent, ama uko na swali?
Ah, hapo tunatamatishia hapo, sina la ziada.
Au una ingine? Unatuplania nini by the way tukimaliza?
Okay, mimi kitu ambayo ningetaka tu kwa coming kama Jude, ah sorry, not Jude, Rayton kama angekubali siku moja tu tuweze tu kae tu chini pamoja, naomba sana tukutane na yeye. By the way, mimi Naam, naweza kumpea advice nyingine kubwa sana.
Upatane naye.
Na by the way, hata siku hizi kanisa ambazo zimekuja si ati ni kanisa ambazo kila mtu anamwabudu Mungu. Siku hizi kanisa wamekuja kwa njia ya kutafuta hela. So hata kama utaenda kanisani Jude, ah sorry Rayton, jamaa wawili ni nawadifa sana. Rayton, ukienda tu kanisani jua ni roho yako umepeleka kule, si ati ni mwili. Peleka tu roho yako.
Lakini si anaweza kuwa pastor Peter Miracle Baby pale tunaona. Saizi ni pastor saizi.
Imagine of which ameona ile mateso amefanya nini, amepitia, sasa akaona ili amrudilie Mungu, si ndio? So hata yeye Rayton arudilie tu Mungu tu kidogo tu, hata asikafanye kitu kubwa sana. Cleanse, eh? Uende uoshe kama ni dhambi zako, eh? By the way, usikaende kwa pasta yoyote yule, tusikalete mambo na Kanyari.
Kanyari ama
Kanyari anatusi mpaka watu bwana. Huyo mambo yake ni ngumu. So tafuta tu kanisa ambayo
Na recommend aende kanisa gani?
Siwezi mwambia. Najua naweza kakuwa namwambia
Ile kuna ile unajua akienda pale anaweza saidika.
Okay, najua saa hii makanisa zimekuja mingi tofauti tofauti na wale watu wako Mimi ni Mcatholic.
Wewe unaenda gani? Unaweza mrecomendia akuje?
Okay, mi naweza kama recommend akuje kanisa yetu one day tuweze kumuinvite, lakini unajua ina depend na mtu. Siwezi kukuambia uende Catholic na roho yako itaki. Kuna pale SDA, yani nimesema tu kanisa yote ya juu kanisa ni mingi sana sasa hivi. Aende tu kanisa yake yenye roho yake itafanya nini, itamkubali.
Na mbona unakataa tukisema Kanyari?
Ah, Kanyari, ai bro, mambo hapa bana itakuwa ni ngori bwana. Kanyari hata amejiingiza kwenye vitu ambazo hazifai. Eh? Siku hizi unaona vitu anafanya pale TikTok na ati juzi ni mtu alimweka kama president of TikTok.
President.
Hata alimpotosha zaidi. Eh? Ezekiel bwana, unapotosha mzee mzima kama huyo ati akuwe president pale, anatusi bwana watu pale TikTok vibaya sana, kwa sababu yeye ndio president wa TikTok. So amechukua ile jitihada zote aweze kuwatumia vile anataka. So siwezi muadvise kama yeye anataka kuenda kwa Kanyari, well and good. Najua ni opinion yake. Yeah.
Ladies and gentlemen, till next time.
Ndio hiyo sasa, tukutane wakati ujao.
Naam.